Tuna mifumo miwili muhimu ambayo tunaifanyia kazi sisi kama maafisa maendeleo jamii. Tuna huo mfumo wa TPLMIS ambao ni wa usajili na utoaji mikopo kwa 10%, lakini tuna mfumo ule wa kusajili nini vikundi vya huduma ndogo za fedha. Hiyo vyote ni kazi ya kwetu sisi maafisa maendeleo. Kupitia mifumo hiyo miwili tunatakiwa kila afisa maendeleo jamii aijue. Tumekuja hapa tunaambiwa baadhi ya maafisa hawaijui hiyo mifumo, hawajui namna ya kuifanyia kazi na kazi huko zimekwama. Kuna kazi za backlogs, vile vikundi vya zamani vile vinatakiwa viingizwe kwenye mfumo. Wengine mmeingiza kwenye mfumo vizuri, lakini kuna wengine sasa mpaka leo kwenye kata zao vikundi havijaingia kwenye mfumo mpaka sasa hivi. Na wakati mfumo ule ukimpata mwanakikundi mmoja tu wa zamani, ukapata namba yake ya NIDA, ukamtolea ile control number, basi unaweza ukampatia kule ili aweze kuendelea kufanyaje, waweze kurejesha zile fedha. Lakini pale ambapo vikundi vya zamani havionekani kwenye ile mfumo, kwanza, kitu cha kwanza system yetu ya taarifa kwenye mfumo inakuwa haiko vizuri. Tutasema mwaka 2017 18 tumetoa labda mikopo bilioni 1 si point ngapi ngapi. Ukiingia kwenye mfumo unakutana na milioni labda 800 au 600. Hao wengine wako wapi? Tukiulizwa tunakuwa hatuna majibu. Na sasa hivi wakaguzi wote wanaenda kukagua kwenye mfumo, hawaji kukagua makaratasi yenu au kwamba mlitoa mikopo kiasi hiki na orodha ya vikundi ni hii hapa. Wanachukua orodha ya vikundi wanafananisha na kwenye nini? Kwenye mfumo. Sasa kama kwenye mfumo hakuna vikundi, mnaonekana mna vikundi hewa. Hizi taarifa za CAG kwamba kuna vikundi hewa si nini inatokana na hizi taarifa za maafisa maendeleo ya jamii hazijakaa vizuri. Kwa hiyo tunapojifunza mfumo huu, kwanza tutajifunza jinsi ya kusajili vikundi, lakini tutajifunza namna gani ya kuingiza zile backlogs. Lakini ni vizuri kutoka hapa, kama una vikundi vyako vya zamani hasa vya kuanzia mwaka 2017 18 kushuka huko chini, uende ukavifuatilie. Unaona kabisa kijaingia kwenye mfumo, basi kiingie kwenye mfumo kipate nini? Control number. Huduma ndogo za fedha tunaitoa kabisa fedha kwa ajili ya kufanya hizo shughuli. Yaani fedha kwa ajili ya kutuwezesha sisi nauli kwenda kufuatilia vikoba. Yaani zile huduma ndogo ni vile vikoba. Ili tufanyaje? Tuvisajili. Na tufanyaje? Tuwaelimishe wale vikoba kwamba wanatakiwa kujisajili, sio kwamba wakisajiliwa kwamba watakuja kukatwa makato na TRA. Hapana, wanasajiliwa ili wawe kwenye system nzuri ya nini? Ya serikali, wajulikane na ule mzunguko wao wa fedha ujulikane, waende benki, wanaweka fedha kwenye benki, wanapokopeshana ijulikane. Sasa sisi ndio tunatakiwa tuwaelimishe wale waelewe na wapate ile ari ya kufanyaje, ya kujisajili.
Kwamba iliona katika hii sekta ya huduma ndogo za fedha kuna changamoto, watu wanaunda vikundi, lakini mwisho wa siku kunakuwepo kuna wale walimu, sijui wasimamizi, vikundi vinaundwa alafu zinakaa kwa mtu, mwisho wa siku mara pesa zimeyeyuka, si ndio? Mara si pesa zimeibiwa, alafu nakuta mtu umechangia mwaka mzima milioni 5, milioni 6 mpaka milioni 10, lakini ikifika kugawana unaambiwa hela zimeibiwa, hela zimeyeyuka. Serikali ikasema hapana, tunahitaji kusimamia hii sekta. Lakini pia hata kufahamu mzunguko wa fedha za serikali, kwa sababu unakuta ni pesa nyingi ipo kwa wananchi, si ndio? Lakini tukiweka pamoja, ikiwa iko benki, kuiratibu inakuwa rahisi, kwamba hata serikali sasa inajua katika mzunguko wa fedha wa taifa tunao shilingi ngapi. Lakini pia vile vile nyingine ikasema pia tutawatambua kwamba wanaofanya hivi vikundi ni wakina nani, ni wangapi na wako wapi. Hata wakipata changamoto ni rahisi kama sisi serikali kushughulikia na kuwasaidia. Basi badala ya kuwa na mawazo kwamba ya kurudiana, kuvunja vunja, wawe na mawazo ya kufanya nini, ya kuwekeza.